Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ.
Ndugu yangu, rafiki yangu, mtani wangu Babu Tale kwa kumpoteza mke wake, mwenza wake na rafiki yake mkubwa. Nafahamu hili ni jambo zito sana kwenye maisha ya mtu yeyote yule ambaye ana mapenzi mema na mkewe. Pole sana kwako, lakini pia pole sana kwa watoto wenu. Nafahamu wengine bado ni wadogo, pengine reality ya kumpoteza mama bado haijazama vizuri kichwani, lakini kwao wote ninawapa pole nyingi sana. Lakini la pili ambalo napenda kusema ni kwamba kwa mtu yeyote yule anayemfahamu Babu Tale na anafahamu alivyokuwa karibu sana na mkewe, atakuwa anajua ni kwa kiasi gani Babu Tale ana maumivu makali sana toka taarifa kwamba mkewe ametutoka zilipomfikia. Kwa hivyo ninapenda kusema tu kwamba piga moyo konde, jambo hili ni kubwa, ni zito kwako, lakini hauna wajibu wa kukubali kadari za Mwenyezi Mungu, kadri ambavyo amependa iwe. Kwa hivyo usimkufuru Mungu, usilie sana, usihuzunike sana, bali muombee dua sana mkeo. Lakini kubwa kuliko yote, mashehe wamezungumza kwa kirefu hapa, lakini na sisi maustadhi wadogo wadogo tuseme neno moja kubwa kuliko yote. Kwa elimu ndogo niliyojaliwa, ni wewe kuhakikisha unawalea watoto katika kumtambua Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, ili mwisho wa siku watoto wenu wawe ni watoto wema. Na kwa nini ninasema wawe ni watoto wema? Nasema hivi kwa sababu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba idha mata ibnu adama la qatu amaluhu illa min thalathatu, kwamba anapokufa mwanadamu amali zake zote hukatika isipokuwa katika mambo matatu. La kwanza ni sadaka yenye kuendelea, la pili ni elimu yenye manufaa, la tatu linahusu watoto wema wenye kumuombea. Kwa hivyo, kwa kuwa mama ameishatangulia na wewe ipo siku utatangulia, una wajibu sasa wa kuhakikisha watoto wanasoma dini, wanafuata misingi ya dini, wanakuwa watoto wema, ili siku na wewe ukitangulia, basi nyote mfaidike kwa kuombewa mambo yaliyo mema na watoto wenu wema ambao mmewazaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ndio kubwa sana. Tunavyotafakari umauti, tunavyohuzunika kwa kumpoteza shemeji yetu, kubwa kwetu sote tuliojaliwa kupata watoto ni kuhakikisha tunawalea vizuri katika misingi ya dini, wanakuwa watoto wema ili waweze kuja kutuombea. Hili ni kubwa sana, kwa sababu siku ukiondoka, kizazi chako huku duniani ndio itabaki kuwa akiba yako kubwa, ukiacha dua na maombi ya watu wengine na sadaka ambazo ulitoa wakati wewe mwenyewe ukiwa hai. Basi baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.